Kikao kinahusiana na nini?
Sawa kabisa. Habarini za jioni.
Salama.
Sawa, katika kikao chetu pamoja na wachimbaji na wafanyabiashara ya madini ya Tanzanite Mererani, jioni ya leo tulikuwa tumekaa kwa ajili ya mambo ya msingi mawili. Jambo la kwanza, tumewapongeza wafanyabiashara ambao wamekubali kuhama kutoka Arusha na kuja Mererani kwa kutekeleza maelekezo ya serikali. Sasa waziri mkuu akaelekeza pia kwamba yale madini ya gramu 2 na kurudi chini ambayo kwa kadiri ya mwongozo wa uongezaji thamani madini unaruhusu yasafirishwe, yaendelee kusafirishwa katika kipindi hiki. Lakini nikawaomba wafanyabiashara wote, dealers wote, kwamba tunakoelekea hata hayo madini ya gramu 2 wakubali kuagiza mitambo na vifaa na wataalamu kutoka nje, na serikali iko tayari kutoa ushirikiano wote ili kuona kwamba hata hayo ya gramu 2. Na nimewaomba kwamba kabla mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajamaliza muhula wake wa kwanza wa uongozi, hata hayo madini ya gramu 2 yakatwe hapa Tanzania. Na lengo la kuyakata hapa Tanzania, tunaongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania kuliko kuzitoa kwa vijana wa nchi ambazo ni wanunuzi wakubwa wa Tanzanite. Jambo la pili ambalo tumekuwa tukijadiliana hapa, tumekubaliana kwamba mchakato kwa ajili ya kukiweka kitalu C katika uzalishaji unaelekea kukamilika, na sheria yetu ya madini inaruhusu kwamba vito vizalishwe na Watanzania pekee. Kwa hiyo serikali itazingatia yote hayo katika kukigawa kitalu C ili kianze uzalishaji mapema iwezekanavyo. Lakini wakati tunasubiri mchakato huo ukamilike, na ambao utakuwa ni kwa ajili ya faida ya Watanzania wachimbaji wa Mererani, basi wasiendelee kwenda kule. Wao wachimbaji wasitumike ama kwa njia za mitobozano au kwa kuweka vikundi kupitia main shaft kwa ajili ya kwenda kuchimba madini pale, kwa sababu pamoja na kwamba wao na serikali ni partners, tunafanya kazi kama washirika, lakini mimi mshirika nikiona kwamba mshirika mwenzangu anakaidi maelekezo ninayompa ya kwenda kuchukua madini na kuchimba kitalu C, mimi mshirika wake nitajivua ushirika, alafu nitachukua mamlaka yangu kama mtoa leseni, lakini pia mfuta leseni, kwa maana ya kwamba atakaye kaidi hatima yake itakuwa ni kufutiwa leseni, na akifutiwa leseni, mtaji yote aliyowekeza, future yake katika uchimbaji itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tumewaomba waweze kuzingatia hayo.
Naitwa Lenganasa Soipe, ni mchimbaji, ni mkurugenzi wa Tanzanite Explorers Limited, tunachimba Block D. Nataka nimhakikishie kwamba tumeupokea kwa dhati kabisa, hatuna mabishano juu ya hilo. Tumepokea taarifa njema kuhusu uuzaji wa madini yale madogo ambayo hayafai kukata, na tumepokea hili la kufuatia swala la kitalu C. Kwa hivyo ombi letu ni kuiomba serikali ikiwapendeza waone kama kuna uwezekano sasa wa kukaa na kutunga sheria ya eneo tengwa la Mererani kwa ajili ya Tanzanite. Nasema hivi kwa sababu nikitoa mfano, Ngorongoro ni wanyama, Tarangire ni wanyama, lakini bado kuna mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama sehemu maalum imetungiwa sheria yake. Sasa Mererani ingetungiwa sheria